Karibu mtazamaji wa Longa TV hii leo tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mimi ni Haidali Maulid, nitakuwa nakuletea uchambuzi kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa timu za hapa jijini Mwanza. Nazungumzia Mbao FC pamoja na Alliance, na hii leo nipo na mchambuzi wa soka hapa jijini Mwanza, namzungumzia Esau Ng'umbi. Bwana Esau Ng'umbi, karibu kwenye Longa TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za asubuhi.
Salama salama.
Ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inaendelea na tunaona msimamo kwa timu za hapa jijini Mwanza, unaweza kusema pengine sio mzuri sana. Alliance akishika nafasi ya 13 wakati Mbao FC akishika nafasi ya 14. Pengine kwa tathmini kwa timu za hapa ipoje?
Naweza kusema kiujumla tathmini sio nzuri, bado kuna matatizo katika suala zima la ufundi katika timu zote mbili ambazo zinashiriki ligi kuu lakini zinapatikana hapa jijini Mwanza. Tukianza na klabu ya Mbao, ni klabu ambayo haijaweza kupata matokeo. Naweza kusema ukiangalia kwa takriban mechi 5 au 6 zilizopita ameweza kupata ushindi katika mechi moja pekee yake. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba defensive ni weak, lakini pia ina safu ya ushambuliaji ambao ni butu. Mfano ukitazama katika safu ya ushambuliaji ambako naweza kusema kuna kijana Waziri Junior anakosa, ni kijana ambaye anajitahidi kwa nafasi yake, lakini anakosa watu sahihi ambao wanaweza kawa wanampatia ile mipira ambayo itapelekea yeye kufunga. Kwa hiyo mwalimu Morocco bado ana kazi kubwa kuweza kukijenga kikosi, kuweza kuhakikisha kwamba kwanza safu ya ulinzi inakuwa imara, lakini pia vile vile anawanoa washambuliaji ili kuweza kuhakikisha kwamba anapata magoli, kwa sababu ukiangalia katika takriban mechi tatu hivi amesha concede magoli kama 7 hivi sasa. Kwa mechi tatu kuweza kufunga magoli 7 ni idadi kubwa sana ya magoli. Tukija katika klabu ya Alliance, na yenyewe pia tatizo liko pale pale. Wanafeli katika mbinu za kiufundi. Niliwatazama Alliance kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kagera Sugar ambapo alikubali kipigo cha magoli 3-0. Ukiangalia namna walivyokuwa wanacheza, namna walivyokuwa wanapossess mpira, namna ambavyo wanakaba, sio timu ambayo inaonyesha ushindani. Lakini labda kama wametumia nafasi, nimeona ambao wameweza kusajili baadhi ya wachezaji, wamemchukua mchezaji kutoka Coastal Union kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chao katika msimu wa dirisha dogo. Sasa kama wameweza kutumia nafasi hii vizuri, nafikiri wanaweza kawa na nafasi pia kuweza kuimarisha kikosi chao. Kikubwa mimi ambacho nakiona ni kwamba walimu wafanyie kazi hasa katika swala la kiufundi la timu, ndio mambo mengine yaweze kuendelea. Support kutoka kwa mashabiki na vitu vingine vinafuata baada ya mbinu za kiufundi katika timu husika kuwa zimefanya vizuri.
Haya, lakini ukiangalia kwa namna ambavyo msimu huu ilivyo, timu nne zinakuwa zinashuka moja kwa moja, huku timu zile mbili zitacheza playoff. Pengine kwa namna msimamo ulivyo kwa timu za hapa jijini Mwanza, unaona kuna uwezekano wa kusalia kwenye ligi kuu?
Yeah, uwezekano upo kwa sababu bado hawapo katika nafasi mbaya sana kiasi hicho. Japokuwa mpishano wa alama naweza kusema sio mkubwa sana kwa sababu Alliance yupo katika nafasi ya 13 akiwa na alama 20 na Mbao yupo katika nafasi ya 14 akiwa na alama 18. Kwa hiyo maana yake hapo mmoja akishinda mechi it means anapaa mpaka nafasi za juu, na mmoja ukifungwa unakuta unaporomoka kushuka nafasi ya chini. Labda kusema kwamba kwa sababu bado mzunguko wa pili haujaanza, tusubirie mpaka mzunguko wa pili tutakapokuwa zimesalia takriban mechi 10 tunaweza tukasema ni nini ambacho kinaweza kujiri. Lakini kwa hivi sasa bado mapema, na timu kama zikifanyia kazi mapungufu zilizonazo, nafikiri zinakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kusalia katika ligi kuu msimu huu.
Basi mimi nikushukuru sana Esau Ng'umbi.
Shukrani sana.
Naam, huyo alikuwa ni Esau Ng'umbi, mchambuzi wa michezo hapa jijini Mwanza, akizungumzia tathmini ya Mbao pamoja na Alliance kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi nikushukuru wewe ambaye umenitazama tangu muda wote ama umetazama uchambuzi mfupi kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara kwa timu za hapa jijini Mwanza. Mimi ni Haidali Maulid, mpaka wakati mwingine.